Wageni waalikwa, mabibi na bwana, baada ya kupata chakula cha jioni maharusi wetu, sasa tunakuja kwenye tukio jingine, tukio la interview au mahojiano time. Ni kipindi kipya kabisa jioni ya leo katika sherehe hii ya ndugu yetu Bwana Nabii Judge Joseph Sosoma. Kwanza nianze, Mheshimiwa Judge, habari za jioni.
Ni nzuri.
Bi Miriam, habari za jioni.
Ni nzuri.
Aha, best ready wako, habari za jioni. Aha, ni nzuri.
Ni nzuri.
Na hapa je, uko salama baba? Basi napenda kuwakaribisha katika kipindi cha sasa cha mahojiano time. Nitakuwa na maswali machache kwa maharusi wetu. Kwanza kabisa naanza na bwana harusi. Hebu tuambie bwana harusi, ni wapi kwa mara ya kwanza kabisa ulikutana na Bi Mariam na ulimwambia nini? Karibu.
Nilikutana naye Kigoma, Kigoma Manispaa,
Sawa. Na neno kabisa la kwanza kumwambia ilikuwa kanisani, eh?
kanisani,
Na neno la kwanza kabisa kumwambia ilikuwa neno gani?
ya kwamba ninampenda.
Unampenda. Asante. Asante sana, hongera sana, Mungu akubariki. Kwanza kabisa umesema ilikuwa kanisani na ulipomwona kanisani ulimwambia unampenda. Safi. Basi baada ya kumwambia unampenda, hebu tuambie, najua ulimwambia unampenda, kuna mazungumzo pale yalipita katika kipindi chenu chote cha uchumba, ni changamoto gani ambazo umezipitia wewe kama judge kipindi kile wakati mko katika kipindi cha uchumba? Hebu tuambie ni changamoto gani ulizozipitia?
Ni kuchelewa, ni kuhisi kuchelewa kwa siku kama ya leo.
Sawa sawa, ni kuhisi kuchelewa kwa siku kama ya leo, siku ambayo ulitamani sana ifike siku ya leo ya ndoa. Hongera sana. Labda nihamie kwa Bi Miriam. Mama, hebu tuambie, wakati jaji anakuambia nakupenda, kwanza kabisa ulimjibu nini na ulijisikiaje? Karibu mama.
Nilisikia furaha.
Na baada ya kujisikia furaha ukamwambiaje?
Nilikubali.
Alikubali. Mungu akubariki sana, kwa sababu ni upendo wa kimungu, ndio maana aliweza kukubali. Mungu akubariki. Basi tuambie, katika kipindi chote cha uchumba, wakati uko na jaji, ni changamoto gani ambazo ulizozipitia kipindi hicho? Karibu mama.
Changamoto nilizopitia yaani kwamba nikiongea jaji, yaani ndio kama aliita wengine sasa wakawa wanakuja wengi, lakini sasa nilikuwa sema tu Mungu sasa mpango wake.
Asante. Amina. Hongera sana. Kwa kweli majibu mazuri. Anasema kwamba wakati kipindi cha uchumba wake, muda ule changamoto kubwa ilikuwa ni wavulana wengi walikuwa wakitokea kwake, lakini kwa sababu alikuwa akimpenda jaji kwa moyo wa dhati, ndio maana hakuweza kuwakubali wengine, alimsubiri jaji mpaka wakati ufike. Hongera sana. Labda mama, unategemea nini sana katika maisha yako ya ndoa? Mara baada ya hapa mtakwenda kuanza maisha ya ndoa. Unategemea nini sana? Kitu gani ambacho unatarajia kukipata katika safari yako ya maisha ya ndoa? Karibu mama.
Kwanza kabisa watoto, pili amani na upendo na furaha.
Ehe. Ehe. Na furaha. Mungu akubariki sana. Basi naomba niwakaribishe sasa maharusi wangu. Mnawaambia nini wageni waalikwa pamoja na familia ya bwana harusi na familia ya bibi harusi? Maana tupo hapa na wageni waalikwa. Neno lenu la mwisho kwao ni neno gani ambalo mngeweza kuambia? Karibu bwana harusi, useme neno kwa wageni waalikwa wote.
Neno ni kuwa kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa maana wamejitoa katika hali na mali. Tunashukuruni sana, tunasemeni asante. Mungu awabariki sana, endeleeni kutuombea. Asanteni sana.
Amina. Miriam, ungewaambia nini wageni waalikwa? Karibu useme, unawaambia nini wageni waalikwa?
Nashukuru sana sana sana, Mungu awabariki, endelee kuwa na moyo huo huo.
Asante. Basi ngoja nihamie kwa wasimamizi wao wa ndoa. Naomba mpe basi maiki Mr. hapa. Labda wewe katika shughuli hii Unatarajia au ungependa uambie nini maharusi wetu katika maisha yao ya ndoa?
Yaani kile ambacho napenda kuambia maharusi ni kwamba kwenye ndoa kuna changamoto.
Amina.
Kwa hiyo kila mtu ana udhaifu wake.
Amina.
Kwa cha msingi ni kuvumiliana katika shida na raha, na hasa wasikilizane wao kwa wao wawili, wasisikilize maneno ya nje.
Asante. Mungu akubariki. Naomba basi umpe maiki pande wa bibi harusi. Labda mama, neno gani la mwisho ungependa kumwambia bibi harusi katika maisha yake ya ndoa?
Napenda kumshauri kwamba awe mtii kwa mume wake. Akiwa mtii, hakika ataona amani ya ndoa.
Basi mimi kwa namna ambavyo tumeshiriki interview yetu, Mungu awabariki sana. Naomba tusimame niwape mkono wa pongezi. Kwa kweli kipindi kimekwenda vizuri, hongereni sana, mmejibu maswali vizuri, hongereni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Naomba basi baada ya kipindi hicho, naomba nilete sasa kamati ya maandalizi tafadhali. Karibuni kwa zawadi yenu ya kama kamati, tafadhali karibuni kwa zawadi kwa ajili ya maharusi wetu. Studio panda hewani ni tuwalete kamati ya maandalizi. Asante. Karibuni kamati ya maandalizi kwa zawadi.